Jina la Bwana likapewe sifa. Mimi naitwa Prophet Jeremiah Mwaisaka. Bado ninaendelea kukuelezea jinsi na ambavyo mazingira ama environment huwa ina react wakati wowote nabii yupo kwenye atmosphere. Yaani nataka nikuoneshe jinsi na ambavyo utatambua kwamba unabeba neema ya kinabii kipindi ambacho una interact na watu katika mazingira, ama iwe umeenda sehemu nyingine kwa ajili ya hata shughuli zako ama mradi wowote ambao ni maalum. Tarehe 7 ya mwezi huu wa 10 2025 tulikuwa mimi na mke wangu na mwanangu yule mdogo Deborah, tulikuwa Kasigau katika kanisa la Anglican ACK, tukiwa tunampumzisha huyu babu yetu mkuu ambaye alifariki na miaka 102. Sasa kwa kuwa kulikuwa kumejaa ndani ya kanisa na watu pia walikuwa wamejaa, wameoccupy kila mahali, tulienda tukakaa mahali ambapo ni kwa msingi wa kanisa, na palikuwa na wamama hapo walikuwa wamekaa na mabinti. Sasa yule binti yangu akawa anacheza na mchanga pale chini kidogo, pakawa na mama mmoja akawa anampatia mguu, na ule mguu uko na kiatu, na wewe na mimi unajua kiatu ni sehemu ambayo inaingia chooni. Ndio maana Musa akaambiwa na Mungu, vua viatu vyako. So yule mama akawa anampatia mtoto wangu kiatu kikiwa kwenye mguu. Mimi nikamwambia mama, sipendelei vile unavyofanya. Huyu ni mtoto mdogo na huo ni mguu ambao ni kiatu hicho, na kiatu kinaingia hata chooni, sio vizuri. Yule mama alianza kunijibu vibaya, mtoto ni malaika wa Mungu, kwani ana shida gani? Akiwa anaendelea kumpatia kiatu. Okay, nika notice kwamba mazingira yalikuwa yamejua kwamba this is a prophet. He is confronting the unclean spirits operating in the land. Nikamwambia mama, kwa heshima yako usipende kujibujibu kila mmoja. Huwezi ukajua watu wengine wanabeba mamlaka gani. Kwa hivyo muda mwingine jifundishe kuwa mnyenyekevu wakati una interact na watu usiowajua. Bwana Yesu asifiwe. Nikamchukua mtoto nikamfuta mikono. Amini usiamini, ikawa nimetibua mapepo yaanze kuongea sasa. So pakawa pana wasichana wawili watatu wanne hapo, wakawa wanaanza kuongea na kusema, hata na mimi itabidi niende Sumbawanga, niende kwa mganga wangu anipatie mamlaka ya kuongea na watu wanatii. Inabidi na mimi pia nimfate mganga wangu, inabidi na mimi pia niende kwa mganga wangu. Okay. Nikarealize ya kwamba ilikuwa mazingira yametambua kwamba this is a prophet, na njia rahisi ya kumfikia huyu mtu ni kupitia watu wake wa karibu, kupitia vitu vyake, kupitia mali yake, kupitia watoto wake au mke wake. So muda mwingine wewe kama prophet ukiwa unaenda katika anga nyingine, hakikisha hao watu wako unawabebesha covering katika ulimwengu wa roho, unabebesha pia na vitu vyako covering katika ulimwengu wa roho, na unatamka kinyume na maneno yoyote ambayo yangetamkwa juu yao kabla hata mfike. Nasema kwamba popote tunapoenda Bwana, ikiwa kuna maroho yaliyojiandaa kwa ajili ya kuleta attacks zozote kwa njia yoyote, na yashinda kwa damu ya Yesu dakika hii. Kumbuka damu ya Yesu ilipomwagika, ilimwagika miaka 2000 iliyopita, lakini ilianza kunena ushindi kuanzia huo wakati. Ndio maana leo hii unatakiwa ujue ushindi ni sehemu ya maisha yako. Hiyo ni dimension nyingine ya kiroho ambayo watu hupitia ambao wanabeba prophetic. Muda mwingine maroho hutambua kabisa kwamba wewe ni mtu wa Mungu na yanabeba na yanajua kabisa unabeba neema, so huwa yanataka ya kufanya tu uchafuke katika moyo wako kusudi zile nafsi zipotee ama uzilaani. Maana baada ya hapo palitokea mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana, anaitwa Bishop Leonard Mwangeka. So tukakumbatiana pale na tukawa tunacheka kwa furaha, na ukiangalia ni mzee mkubwa amebeba neema.
Ambao hata hao wanadadadada wengine walikuwa ni washirika wake, wakawa wanaficha sura. Niliona wanaficha sura na leso, maana pengine walikuwa wanafikiria nitasema, unaona yule alikuwa ananikosea heshima, unaona yule, lakini mimi ni nabii, ninaelewa. Nilijua kwamba ni kutumika wametumika. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya hapo walianza kuniheshimu. Nilianza kusikia wakisema, kumbe ni mtumishi wa Mungu. Jamani, jamani. Kwa kejeli nikasikia, itabidi twende katika madhabahu yake. God bless you.